Ukiona Mheshimiwa Rais ana Watanzania zaidi ya milioni 60, anaamua kurudi katikati yenu kuwatafutieni kiongozi. Alikuwa na uwezo wa kwenda magereza, akateua mtu mmoja akamfanya kuwa naibu waziri. Alikuwa na uwezo wa kwenda Wizara ya Kilimo, akatafuta mkurugenzi mmoja huko akamteua kuwa mbunge, akampa naibu waziri wa madini. Alikuwa na uwezo wa kwenda mahali popote. Lakini ukiona Mheshimiwa Rais anaamua kurudi katikati yenu, mimi nataka niwaambieni, mafanikio haya sio ya Manya, ni ya kwenu. Kuna changamoto kubwa moja ya watu kuamini kwamba ni mimi ndio nimefanya. Unashindwa kujua kuna watu wamefanya ndio wakakufanya sasa na wewe visibility yako ikawepo. Kwa nawapongeza sana nyie, baada ya kuwa nimempongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, nawapongeza sana kwa ushirikiano mliompa, mkampa access Mheshimiwa Rais ya kumuona kwa sababu ya namna alivyokuwa na execute majukumu yake. Mimi leo asubuhi niliamka asubuhi tunakwenda Kongwa kwenye mgogoro, na nikamwambia yeye mwenyewe na katibu mkuu kwamba tunatakiwa kuwahi huko mapema tukafanya hayo majukumu, alafu baadaye ninaenda mahali fulani. Wakati naamka asubuhi nikakuta tangazo linamtamka Profesa Shukrani Manya kuwa mbunge na baadaye naibu waziri. Nilichofanya nikamshukuru Mungu, basi baadaye nikampigia simu. Kwa hiyo kwa kweli kama familia ya madini tunakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa nafasi hii. Tunakuombea kwa Mungu akufanikishe. Na unajua wakati ule tunafanya kazi, unakumbuka kuna mahali fulani tukiwa tunafanya nasema haya mambo yenu ya siasa bwana. Sasa wewe ndio unakuja kuwa mwanasiasa kuliko wengine wote. Na utakuja kugundua kuna tofauti kubwa ya namna ya kuangalia mambo at a technical level na kwenye policy level. Kuna tofauti kubwa. Lakini mimi naamini utakop kwa sababu uwezo unao, na sisi kwa kweli, yani nchi nzima imefurahi. Imefurahi kabisa. Kuna uteuzi mwingine watu wanasema let's give him a benefit of doubt, but not you. Everyone is happy. Mimi niko kwenye magrupu mengi ya wachimbaji mengi sana. Kila mmoja anamwona na kupongeza sana, wanasema utafanya kazi nzuri. La kabla sijakukaribisha sasa useme neno, nataka niwaambie katibu mkuu mwenye kazi kubwa sana hapa ya kujirestructure ni huyu mwamba. Kwa sababu ulizoea kumuita Manya njoo, biashara imebadilika hapa. Anasema biashara imefanyaje? Manya is no longer the same. Manya is your boss. Mzee. Na kama mlikuwa mnataniana kwa namna fulani, unaongea naye huku na chati, you will never do that today. Kama ulikuwa unaongea naye umeshika mfukoni, sasa bana sikiliza, hutafanya hivyo tena. Kibao kimebadilika, kiko kilomita 800 mbali. Kwa hiyo nakupa pole, lakini nakupongeza kwa sababu the growth ya Manya imetokea mikononi mwako pia, kwa sababu ulikuwa katibu mkuu hapa. Na Manya, jambo moja nimejifunza, uendelee kuishi vizuri na wenzako na sisi. Ungekaa vibaya na watu wako kutoka tume kule, usingeona ile furaha ya watu wako kule tume. Pamoja na kwamba umetoka tume umekuja wizarani, nimeona sense na wengine wamenipigia simu wameumia kukumisi. Ni zawadi kubwa sana. Brother, watu wanatokaga kwenye ofisi, watu wanachinja mbuzi kabisa. Yaani wanasema Mungu wewe ujuae kujibu maombi. Lakini unaona watu wametoka kule na vigari vyao, tunakimbizana na spidi kubwa ile. They were all going to the State House kusema okay, boss wetu leo amepanda, wana furaha. Wamekuletea na zawadi, nimeona ya maua, wamekuletea na zawadi ya kadi. Ulivyoishi nao kwenye tume, sasa unaenda kuishi nao hivyo hivyo kwa sababu haujatoka nje ya tume. Na nadhani hili jambo lazima watu waelewe. Manya yupo bado, yuko kwenu tume, yuko GST. Sasa hivi leo tunaenda humu ndani, naenda kumpa kazi kuanzia leo. Hizi taasisi na tume atakuja kuwatembelea tena. Akija sasa msije tena na yale mazoea mliokuwa nayo kule. Si ndio jamani? Manya amebadilika, ni mbunge. Ni nani jamani? Oho. Kuna watu hawanielewi hapa. Ni mbunge na ni naibu waziri, kibao kimebadilika rasmi. Kwa hiyo yale mambo mlikuwa mna chati chati Jana tulikuwa kwenye orientation ya manaibu waziri, wape bahati mbaya kuwepo, tulifundishwa kwamba sasa hivi hata ukitaka kumuita labda nani Gift, uweze kuita Gift njoo. Wewe naibu waziri bwana. Gift njoo. Kama sikio namwambia nitie Gift. Status tu. Haimaanishi umekuwa na kiburi. Ni kwamba kuna vitu, kuna do's na don'ts. Inaitwa?
Hivyo hivyo.
Yeah.
Do's and don'ts.
Do's and don'ts zipo, utapata hayo maelekezo. Kwa hiyo tunakupongeza, tunawatakieni kila laheri wafanyakazi wote wa Wizara ya Madini. Niwaombe sana jamani, tufurahi tukiwa tunajua Rais ametuongezea mtu mwenzetu, lakini katikati ya furaha hiyo tukumbuke tuna kazi ya kufanya.
Katibu Mkuu wa Madini Profesa Msanjila pamoja na viongozi wote na watu.
Leo watu wanazungumza madini kwa sababu matokeo wanayaona. Tumepata Profesa Manya, twende tukafanyie kazi. Na la kwanza Mheshimiwa Rais amezungumza, na alilizungumza hata tulivyoenda Kyela. Uchimbaji wa makaa ya mawe kwenye mradi wa STAMICO lazima uanze. Kuna dispute hapa ya TRA wanabishana na STAMICO, lazima ifike mwisho. Lazima ule mgodi uanze, makaa ya mawe yapatikane kwa wingi. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hayo yote Profesa Manya na wenzangu na nyie wote tutakwenda kuyafanyia kazi.